Kina mama wetu tuwawezeshe, mwenyekiti, badala ya kuwalaumu tu kwa mrudishi, lakini ninyi mmefanya juhudi gani kutengeneza mazingira wezeshi ili waweze kufanya biashara wapate faida warejeshe? Ndio lazima tujifunze mazingira tumewaandalieje. Hawa sio kuku, hawa sio kuku wa kujitafutia, hawa ni binadamu. Wanatakiwa tuwawezeshe mazingira, tuwasaidie taaluma, tuwasaidie ushauri, ili siku ya siku tuweze kuwaambia sasa, kwa nini mtamtaki kurejesha fedha. Unawapa kama kuku, kama vifaranga wanaenda kusambaa, watakula hizo pesa. Pamoja na kwamba lazima mrejeshe fedha za halmashauri. Wamepewa mikopo, rejesheni mikopo hiyo ili watu wengine waweze kupewa. Hizi fedha si za bure, tunakupa bure bila dhamana, lakini lazima urejeshe. Nashukuru sana afisa maendeleo ya jamii na watu wote wanaotusaidia. Tangu tumeanza operation hii ya kusema turejeshe fedha ambazo zimekuwa nje, tumesharejesha shilingi milioni 10 karibu na laki 9, karibu milioni 11 sasa, ambazo zilishaachwa kabisa na watu waliopata kutumia. Kwa hiyo nawapongeza wale ambao wameendelea kujituma na kurejesha fedha hizo. Na kushukuru sana mwenyekiti kwa utayari wenu wa kusimamia urejeshaji wa fedha hizi. Lazima fedha hizi zote zirudi. Kwa hiyo nawaomba wanaokopa ujue kwamba huu ni mkopo, lazima ufanyaje? Urejeshe. Nimesema juzi, wanasema tii sheria bila nini? Shuruti. Maana yake nini? Maana yake sheria lazima utatii, lakini tunakushurutisha kufanyaje? Kutii.
Nitaendelea kusifu wanawake mpaka mtakapokuwa mmefanya vinginevyo vikundi vinavyobaki. Wanawake oye! Asilimia kubwa ya, nitasema kila mara, asilimia kubwa ya mikopo yetu tunayoitoa, asilimia kubwa ya watu wanaorejesha kwa wakati ni wanawake. Makofi kwenu. Na wengine mnafuatia sasa, wanaobaki sitaki kuwataja katika namba, lakini sasa nianze kwa nyinyi wanawake. Asitokee mtu kama ni nyinyi wapya wengine akaanza sasa kuturudisha nyuma kwenye swala la kutorejesha mikopo hii. Lakini nyinyi makundi yaliyobaki, vijana na watu wenye ulemavu, pia mrejeshe mikopo ili mkakope tena, lakini pia tupate nafasi ya kuwakopesha hata wengine, nchi iendelee. La mwisho, tunaomba sasa mambo ya kukopa milioni 1, 2 tumeyaacha. Tunataka tukope pesa nyingi zaidi, milioni 10, 15, 30 mpaka 50. Lakini hatutaki tukupe tena uende kutengeneza bonda. Tunataka mwanze nyie vijana ambao kama mwe wasomi au vijana wenzenu ambao ni wasomi, msearch kwenye internet, kwenye mitandao, muangalie viwanda gani vinaweza vikaja vikafanya kazi hapa kuboresha, kuchakata mazao yetu, kama ni soya, kama ni maharage, kama ni kuboresha, kutengeneza juisi za matunda. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunatoa kiasi cha shilingi milioni 162 na laki tano ambazo fedha hizi milioni 69 zinaenda kwa wanawake, milioni 70 zinaenda kwa vijana na milioni 23.5 zinakwenda kwa watu wenye ulemavu. Na tunapotoa mikopo hii leo katika halmashauri yetu kuanzia mwaka 2015 tutakuwa tumefikisha jumla ya mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 2.3 ambapo wanufaika wa vikundi hivi ni vikundi vipatavyo 733 na watu wenye ulemavu 20, lakini wanufaika wote tunaenda 12,230.
Asante. Kwa majina naitwa Vumilia Masusanya Kitale, natokea kata ya Ihembe, ni mwanakikundi wa kikundi cha Tutoke Vipi. Binafsi tunamshukuru Mama Samia kwa kutuona vijana na kutujali, akaona vijana ni namna gani wanaweza wakamudu maisha yao, kwa sababu kwa wimbi hili kubwa la ukosefu wa ajira, vijana ni namna gani wanaweza wakajikwamua kwenye uchumi. Ndio maana tunamshukuru kwa sababu ameleta mpango wa mikopo kwenye halmashauri zetu, na sisi binafsi tunamshukuru kwa sababu kwa sisi vijijini tunapata changamoto ya kujikwamua kiuchumi. Tumeamua kujiunda vijana na kutengeneza kikundi ili tuweze kufaidi fursa ya mama yetu Mama Samia. Lakini tunashukuru pia na halmashauri kutupa kibali hiki ambacho tumepata nafasi ya kupewa mkopo, na tunaahidi kwamba kwenye vile tulivyoahidi panga kutengeneza mfano mradi wetu wa ufugaji na kulima kule kijijini kwetu Kibogoizi, tunaahidi tutafanya vizuri na kurejesha marejesho vizuri. Lakini pia katika swala zima la mafanikio hapakosi changamoto.
Changamoto kubwa ambayo tunaikutana nayo sisi kama wana vikundi ni kuwa na elimu ndogo kwa watu ambao tunakuja kukopa. Ndio maana wimbi la urejeshaji wa fedha za Mama Samia hizi ambazo zimetolewa kwenye halmashauri zetu linakuwa kubwa, kwa sababu vijana wengi hawana elimu ya ukopaji wa mikopo hiyo.
Majina yangu naitwa Nixon Xavier Mbaulila.
Mm.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea mkopo halmashauri kwa ajili ya kunisaidia kwa ajili ya kuendesha bodaboda.
Mm.
Na washukuru serikali na pamoja na halmashauri kwa ajili ya kutupa mkopo, kwa ajili ya kunisaidia nikauchukua nikautumia ipasavyo, nikaurejesha, alafu na kuendelea tena kuna nini kimeweza kuendelea kukopa tena, kuendelea kukopa tena.
Mm. Kwa sasa hivi mkoa unajishughulisha na nini na huu mkopo utakusaidia nini?
Kwa sasa hivi nilikuwa najishughulisha na kuendesha bodaboda, ndio kazi yangu ambayo naiweza katika mikono yangu hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nataka kuendelea kuendesha bodaboda kwa sababu vyote nani na vyote ninavyo, vyote nani leseni vyote ninavyo vyote na vyeti vya kujifunza nani kujifunza pale ni KDTC pale.
Mm.
Kwa hiyo na hatimaye nitakuwa nimeshukuru kwa ajili ya kunipa mkopo.
Inanirudisha kule kule nilikoanzia.
Namshukuru kwa Mheshimiwa Rais alipotupa mkopo hii.
Yaani unachokimaanisha mna hela mpaka huo
Namshukuru sana kwa ajili ya kutuwezesha sisi vijana. Hatimaye vijana ukishakupa mkopo inabidi ufanye kitu ambacho kinaleta manufaa katika maishani mwako, uone kujiinua kiuchumi.
Hata kama nimenunua mbuzi wako niliwahi kutoa kwako nguruwe wanahusika, unacholipa ni mbuzi.
Na tena mshukuru Mheshimiwa Rais na tena na halmashauri na tena nani mkuu wa wilaya na mkurugenzi.
Lakini kwa swali uliloniuliza, unanirudishia kwenye kwa hiyo kwamba nilipa hela ya kwangu nilipochukua, nani atakalipa?
Jina naitwa Sima Elisa kutoka kitongoji cha Rwenjojo, kata Iyanda, kikundi Mafanikio Rwenjojo. Kwenye pesa hizi ambazo tunazipeleka sisi zinatusaidia sana kiuchumi. Katikati tuliweka kilimo, mifugo na ni mifugo, kilimo, tunalima, tunapomaliza kulima, tunatoa shambani, tunaweka kwenye kikundi chetu, tunaendeleza kuzalisha. Kwenye mifugo tulifuga, tulianza tukiwa na mbuzi mmoja, kwa sasa hivi tumefikisha mbuzi 6. Na zenyewe tuna umo katikati pesa zetu ambazo tunazichukuaga, tunatoa pesa kidogo tunanunua mahitaji ya kuboresha mbuzi wetu. Niendelee. Mafanikio yetu ni mazuri, maana humo katikati tulipoweka kikundi cha kulima wote, baadaye humo katikati tuna mtu unapopeleka pesa hapa katikati nyumbani kwetu, mtu una kuku na nguruwe na mbuzi. Kama mimi nina ng'ombe. Kwa kweli inanisaidia vizuri, ninakamua maziwa, watoto wangu wananufaika na maziwa, na pengine ninatoa karo. Ninavyoona sisi kama wanakikundi tuendelee kupewa elimu, vikundi wanatembelea mara kwa mara na kutupa ushauri, kutuambia kwamba twende vipi tutoke hatua hii kuingia kwenye hatua nyingine. Naona serikali mara kwa mara iendelee kutukagua ili vijana kama vijana ambao ni mgogoro waache tabia hiyo ya kuanza kupepesha pesa hizi.
Majina naitwa Lydia Kishwaga, ni katibu wa kikundi wa Maka. Kikundi chetu kinashughulika na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Tunategemea tukipata mkopo tutanunua ng'ombe, ng'ombe huyo atasaidia kupata maziwa kwa ajili ya afya, tutauza tupate fedha ya kutuinua kiuchumi. Pia tutapata mbolea ambayo itatusaidia kwenye mashamba yetu. Kwa kila mama tutainuka kiuchumi. Mimi nashauri elimu iendelee baada ya kupata huo mkopo. Kama mtu amedhamiria kununua mbuzi, ng'ombe, nini, anunuliwe, alafu baadaye wakaguzi kutoka huko wilayani wakague, wajihakikishie huo mfuko kama umewekwa, au kama ni kikundi cha kukopeshana wakopeshane, na kikundi kionekane kinaendelea.